Walipambana kwenye jasho na damu kuipambania Simba, lakini kile ambacho kilichotokea ni moja ya matokeo ya nini? Ya mpira. Wakati huu wachezaji wa Simba wao wakiwa kama wanajeshi kuipambania Simba, hawapaswi kuinamisha vichwa chini, wanapaswa kunyanyua vichwa vyao kuona nini cha kufanya ili kuweza kuirudisha Simba kwenye standard yake.
Mmeshakata tamaa sasa, tukiwatazama kwa haraka haraka kama jinsi ulivyozungumza. Young Africans ni mtani wako, ukimtazama kwa haraka haraka na kundi ambalo nalo na pointi, unamuona akiingia katika robo finali pia?
Kwanza niseme jambo moja tu, nisingependa sana kuwazungumzia watani wangu Dar es Salaam Young Africans. Kwanza kuna rafiki yangu wa karibu Mheshimiwa Alex Ngai, rafiki yangu sana. Tunakaa tunazungumza, tunataniana, tunafurahi, this is football. Kuna mdogo wangu Ali Shabani Kamwe, rafiki yangu sana, na kuna muda mwingine naokota kwa Ali Shabani Kamwe. Lakini niseme mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, muhimu si kupata pointi, muhimu ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Wawe makini sana, wawe makini sana. Marehemu mjomba wangu aliwahi kuwa na mtoto wake alikuwa anaitwa Kazi Bure.
Ina maana hichi ni kazi bure kwa Young Africans.
Mimi nafikiri ni ngumu sana kuwazungumzia, tuwaizungumzie Simba Sports, lakini waangalie wasije wakaitwa Kazi Bure. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, kako kamtindo na katabia haka ambako tunachokijenga sio kizuri na wala sio hakiko sawa sawa. Tujaribu kukaa kutafakari kuona namna ambavyo nini cha kufanya kwenda kuinusuru Simba.
Kwa sasa mnaelekea kujiboresha zaidi katika ligi ya NBC, na tutarajie nini labda ama watarajie nini wana Simba Sports Club?
Ya, mimi nafikiri kwamba kila mmoja anaona timu ambavyo wamefanya registration, usajili. Mwalimu ndio kwanza anaitengeneza upya. Mimi naamini tunakwenda kumaliza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunarejea kwenye ligi ya NBC, tutarejea tukiwa na nguvu, tukirejea tukiwa wapya, tukihakikisha ndio mashindano ambayo yaliyobaki sisi kwenda kupambana nayo, kwenda kupata nini? Matokeo mazuri ili kuweza kurudi tena katika mashindano yanayoandaliwa ya shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kikubwa niwaambie, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuendeleza mapambano ili kuhakikisha kwamba Simba inarudi katika nyakati zake.
Abana, shukrani.
Asante, niwashukuru sana.